Ripoti ya kilichosababisha kifo cha walimu wawili huko Kisii inaonyesha kuwa waliteketea hadi kufa, ingawa mmoja alikuwa na majeraha ya kugongwa na kifaa butu. Mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor anasema kuwa wawili hao, Mogoa Moruri na mkewe Florence Moruri, walifariki kutokana na moto uliowateketeza wakiwa hai. Akizungumza na wanahabari nje ya makafani ya hospitali ya rufaa Kisii, alisema kwamba baada ya kukagua mwili wa mzee Mogoa, upande wa kisogo kulikuwa na mgando wa damu ambao ulidhihirisha kuwa aligongwa kwa kifaa butu. Familia ya marehemu ikishikilia kwamba ipo haja ya uchunguzi wa kina kufanyika, kwani huenda jamaa zao waliuawa kabla ya kuteketezwa.
These persons were alive when the fire broke, and because of the findings which you saw, including soot in the airway, soot in the esophagus, and also cherry red discoloration of tissues. There are issues which are raised on whether this fire was caused by arsonists or all that.
We want to dispute any claims by the police commander that the fire was out of gas explosion. And the way we found the body of my father, he was lying facing downwards. And of course, there was blood clot on the back. And for the experts, the medics can tell you that maybe it was caused by a blunt object.
We want quick investigation be done and thorough so that these criminals are brought to book. Because from the experts, it is very clear that the teacher was hit, he became possibly unconscious before they burned the house.